Ikowe ya Yambi kilongolyo. Alo, nkaimukanga mabandu boti, karibuni. Chilya ambacho tuyenda kukipekania nga ikowe ya mpokubila muno, ikowe ambayo tunaiyo walili, nga ikowe nenoga kwa kila mundu. Lola witi amo kitabu cha pisa na upekaniga nogani kubakia yino nga ikowe inang'oloka. Patulipekana lilobe lino tumbwele nga wakati wa lungu lya pisa yelongolile uwesaimi ya kaseti wakati wowote na tutandube wasa ikowe yatwiyowa bai tutandube na pisa ya kwanza. Pisa ya kwanza apo paitandwibe kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 na Zaburi sura ya 90 mstari wa 2. Apo pa kwanza pabile na Nungu, nayo Nungu ngaumbite kunani na pai, na kwabile na lubindu. Nungu ngapo apia mulipanga bweya na umulike, ngaliumba lisuba na mwei na ndondwa yote. Nungu anogite nga ntawala wa kila kilibe cha kunani na pai. Pisa inebili makowe ga Nungu. Kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 18 mpaka 19. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 12. Kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 7 mpaka wa 10. Kitabu chino chakibonekana mupisa kikemelwa Biblia. Chino nga cha ikowe ya Nungu lyatubakia twenga ikowe ya Nungu na ndila yake. Nungu apendile bandu boti. Kilibe chambala kukubakia wenga kibuka muku Biblia. Pisa ina tatu umbilwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 25. Nungu ngayo aumbite kila kilibe, ngayuembe ngabaite kila kilibe kibe, nga yote ngaiba. Na yabile kati ya yuembe mwalongei ngaumbite kunani, ngaumbite bwi, ngaumbite bari, ngayo aumbite ilibe yoti yene uhai, omba bamu bari na kiyuni bakuliunde na kinyama baina yoti. Kwa ndilayo Nungu ngayo aumbite ilibe yoti. Nungu ngapo aibona panga yoti igolwike, ngakukibariki kila kilibe chakipangite panga kigolwike muno. Pisa inensese Adamu na Hawa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31 na sura ya 2 mstari wa 7 mpaka sura ya 3 mstari wa 26. Nungu ngaumbite mundu nalume wa kwanza na mundu nwawa, ngakwakema Adamu na Hawa ape itawala kila kilibe chakiumbite. Nungu ngaumbite bustani linga bandu batamemo. Nungu endetyanga nabo nolongela nabo na babile limbwiga na Nungu. Nungu ape ilusa yolya matunda ga kila nkongo katika bustani, lakini nkongo gumo ate kwakanikia. Na adui ywakemelwa Setani ngakwaisi palyo pa bustani, ngakwasawisi Adamu na Hawa kene banyuwe Nungu bembe ngolya matunda gagakanikilwe na Nungu, ngabapangite sambi zidi ya Nungu. Ngapo batikwa na uhusiano wabe na yuembe. Nungu ngapo abenganga Adamu na Hawa pali pa bustani. Na aboka wakati wa bandu bakwanza panga sambi nungi ya Nungu bati kuitenga na ywembe. Kwanyo ngatupata masungu, matamwe na kiwo. Pisa ya 5. Kaini na Abili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Adamu na Hawa babile na bana abili, na maina gabe bakemelwa Kaini na Abeli. Abeli ampendi Nungu muno, lakini Kaini abile nyonyoli. Kaini ngapa anchukya nunawe Abili. Ngalisuba limo Kaini ngakumulaga nunawe Abeli. Nungu ngapa muhukumu Kaini kwa mwanja apangite ukatili. Nungu endakasirika sana bandu mubaipenda sambi na kuipanga. Nungu apendi bandu boti bapendane, lakini sambi ngaitutenganisha twa bandu na upendo wa Nungu. Pisa 6. Nuhu kaliunda safina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 22. Waraka wa Petro wa 2 sura ya 3 mstari wa 9. Lubelekwo lwalubukite kwa Adamu na Hawa lwateoba. Kila mundu apanga esambi kwa kumwasi Nungu, na sambi yabile ngulu paminyo ga Nungu. Nga Nungu amua kukiputa kwa galika. Pabile na mundu yumo ate kumpenda na kunyenyekea Nungu, lina lyake abile Nuhu. Nungu ngapa amakia usenge safina yayaluwa kuokoa bandu bukagalika ngulu. Yantweti Nuhu miaka yambone kulitengeneza safina. Masuba ago Nuhu katengeneza safina ate kwabakia bandu habari ya Nungu, lakini bembe bate kunsalawa ngakana kugaminya makogi gake gagabuka kwa Nungu na amua buyangana mu ndela yabe ya kisetani. Pisa 7. Garika ngulu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Nungu ngaletya kinyama bakila aina Nuhu, na Nuhu kwajingia ngati ya safina. Bai Nuhu na nyumbowe na bana bake atatu na kinayumbo babe atatu na bembe bajingi ngati ya safina. Babile bandu banane babajingi muli safina na kinyama ba aina mbalimbali. Nungu ngapo ayilalaniango. Pagapite masoba 7 Nungu ngoleta ula nkulu sana, ngopita masi buka pai ya bui. Na paipite masoba 40 Nungu ngatulia masi dunia yoti. Ata yawesekene lili bandu bababile panja ya safina lama. Boti batumbuki masi nozama. Lakini Nuhu na bana bake batelama kwa kitumbu cha kumwamini ya Nungu. Pisa ya 8. Abrahamu, Sara na Isaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka 19. Sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 16. Baada ya miaka yanambone ya kibelekwe cha Nuhu chate yongekeka ngopanga makabila ganambone sana. Na Abrahamu abile yumo kati ya ibelekwe ya Nuhu. Ywembe abile mundu ywampendile na kwikonja kwa Nungu. Bai Nungu ngapo amuhaidi Abrahamu panga kibelekwe chake chapanga litaifa likulu. Abrahamu na nyumba we Sara babile banapata lili mwana, lakini batame kuno Kabamwaminia Nungu babikite nyalili. Abrahimu apatike mwana kwa noa ywingi na mwana yulya akemelwa Ishumaili ngabile tati ba mataifa ya Kiarabu. Mpaka hapo wakati Abrahimu na Sara babile agoi sana, ngapo bapata mwana yulya ywabailile Nungu panga bapata mwana ngakunkema lina lyake Isaka. Nungu ngapo aidi baraka pite kwa mwana yulya Isaka na bana bake. Pisa 9. Musa na sharia ya Nungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 25 na sura ya 34 mstari wa 27 mpaka 32. Lubeleko lwa Isaka na lwembe lwateyongekea nopanga taifa likulu ngabakemelwa Baisraeli. Musa ngabile yumo kati ya lubeleko lwa Isaka. Ywembe ate kumwaminia Nungu na kuikonja. Nungu ngapo ankema Musa ayende ku kitumbi akalongele nakwe. Ngampea Musa salya lenga kwa pundisa bandu. Musa paulwike buka kitumbi na ilya sharia ya Nungu yeyandikwile mwipande ibili ya maliwe. Nungu apala kila mundu aikonje na kuikinga masharia ya Nungu. Pisa ya 10, amuli 10 ya Nungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Yilya sharia ya Nungu yampe Musa yabile yene ng'oloka muno. Kila mundu yaikamwile na kuipanga ate barikiwa na Nungu. Yabile sharia ya Nungu. Tupalikwa tumpende na kumwabudu na kuikonja kwake ywembe nga Nungu wa kweli. Nungu abayanyanya kene wichonge sanamu na kuisujudia, kene ulitambwe lina lya Nungu wako bule. Ulisawe lisuba limo kati ya masuba saba libe lisuba lya kupumulya na kumwabudu Nungu. Bana bayowe apendo babe na kuwaheshimu. Kene ubulage, kene uzini, kene ujibe, kene ulongele ubusu. Pisa ya 11, salaka ya sambi. Kitabu cha Walawi sura ya 9 mstari wa 27 mpaka 35. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Masoba galioga Musa mana abile mundu yapangite sambi autekwa na sharia ya Nungu. Ipalikwa ya chinje ngondolo nalume nungu ya Nungu. Na ngondolo yo abulagilwe kwa kitumbu cha bandu ywapangite sambi. Na apangago kwa kunkumbukya mundu yopanga apangite sambi ngulu kwa Nungu. No panganyo ngondolo yulia abile mfano wa mateso makulu gagapita apo baadaye. Panga Nungu apangite mpango wa kuneta mwana wake Yesu pano duniani apate mateso kwa kitumbu cha sambi ya bandu. Pisa ya 12, ahadi ya Mwokozi. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 38. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 25. Miaka ya nambone yayapite malaika boko kunani ate kumwishilia bikira lina lyake Mariamu. Mariamu abile mchumba wa mundu yumo akemelwa Yusufu. Yulya malaika ngapo amakia Mariamu, utechagulilwa na Nungu na wenga upalapata mwana nalume na wenga wankema lina lyake Yesu. Mariamu ngapo alalwya, ipalapanga kitiwi likowe lyo maana nenga bado na mwana mwali. Yulya malaika ngapo ayangwa, Roho Mtakatifu apala kukwisilya buka kunani na wenga upalapata ndumbo kwanyo chachaluwa belekwa chapanga kitakatifu chakemelwa mwana wa Nungu. Malaika yulya yulya ngaenda kumpitya kai Yusufu mundoto na kumakia. Yusufu kene ufadhaike kuntola Mariamu nyumbogo, kwa maana ndumbo yabile nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ywembe alwa kumpapa mwana na wenga wankema lina lyake Yesu, maana yake Mwokozi. Yusufu ngapo antola Mariamu nyumbo we, lakini anyingililili mpaka palyo papatike mwana yulya. Pisa 13. Belekwa kwa Yesu. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 20. Mnamo majira galyo nkulungwa ngapi ya mulipanga bandu boti bayende mjini Yerusalemu kwa kitumbucho balangilwa na andikilwa maina gabe. Mariamu na Yusufu na bembe bateyenda mpaka kulya mjini Bethlehemu. Babaikite kulya bapatikeli pandu pogonja ngabayenda kumabanda gopumulya kinyama. Mariamu ngapo abelike mwana nalume ngakunkema lina lyake Yesu. Kilo silya silya kipenga cha malaika bapiti asungaji bangondolo bababile mung'unda walili ya kinyama. Malaika ngakwabakia, ninetangide ikowe inang'oloka kwa bandu boti. Lino Mwokozi abelekwi kwa ajili yinu nga Kristo ngwana. Pasoko kipika cha malaika buka kunani kabaisa kunu kabayimba kabanumba nungu. Baya asungaji bangondolo nga babakiana, buke twendange kulya Bethlehemu na twani tukalole makowe gani gagapitike. Wakati babayendangite bamona mwana nalume Yesu nga babakia na kila mundu kwa nyine, panga ikowe gani yatwiyuwa kila mundu atesangala. Pisa 14. Yesu nga mwalimu. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 41 mpaka 52. Marko sura ya 6 mstari wa 34. Yesu akoli mu nyumba ya Yusufu na Mariamu. Pabile na umuli wa miaka 12, Mariamu na Yusufu baye inakwe Yerusalemu. Ywembe alongela ikowe ya Nungu. Atamina balimu na ilongosi badini. Ywembe kapikania bembe kunu kabalalu ya maswali. Bote batesangala bukana luunda lwake lukulu. Kabaningulya mwana we nchini bai, lakini antangite Nungu. Lakini Yesu paikite miaka 30 atanduwe kwayiga na bandu ikowe ya Nungu. Bandu baingi bate kumwaminia kwago mapundisho gake. Ngoamu kunkinga maywembe, lakini bingi bamwaminile lili na bate kunkana. Pisa 15. Miujiza ya Yesu. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 26. Sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 43 hadi sura ya 6 mstari wa 45 na mpaka 52. Yesu abile na nguvu buka kwa Nungu. Apangage miujiza ya nambone ya kwapone ya bandu bababile atamwe na kwayo ya bandu ipofu na bingi patalongela. Alonge na bandu babawile noyuka bakoto. Agayemike mawimbi ga bahari na ywembe tyanga panania masige. Bandu paga babweni ugo maingi bate kumwaminia panga kweli ayu abuka kwa Nungu. Na bandu baingi bati kunyikitia panga Yesu ngayo apangite. Yesu abile na ngupu yoweza kutuyangatia twenga twaboti. Pisa 16. Yesu kateserwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 11 mpaka 31. Yesu apangite ikoye na mbone yosangala bandu. Bandu bana nsima bate kunkingama, ate kwayangatia bandu na kwayiga na ikowe na ndila ya kuntanga Nungu. Yesu ate icha kwayugulya bandu upendo wa Nungu na kwabuyangania bandu kwa Nungu. Lakini apendo badini bene roho ya nkekebu bampendilili Yesu, babile na mioyo minonopau nokana kumwaminia panga ywembe abuka kwa Nungu. Bakani kumwaminia na kumpanga ywembe ngaisitikwa na sharia ya Nungu na apangite sambi. Bali liongozi ba Mayahudi ngapo babaki ya bandu ubusu na amu wa kumoywa ywembe, na bali asikali ngapo bamputwa yenda kung'walika kilemba cha mimimwa muntwe wake, ngapo bankumbwa mijeledi. Wenga ukumbuki panga Yesu abile mwana wa Nungu, abile na uwezo wa kwabulaga bandu balyo, lakini apendili kwabuyanganikia kisasi. Ywembe aisitimiza mpango wa Nungu, ywembe nga mwana wa Nungu. Pisa 17. Yesu kasulubiwa. Kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 22 mpaka 39. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21 mpaka 26. Bali asikali babankubili Yesu munsalaba na kunsulubisha mpaka kiwo. Yabekilwa amuli ngali yopanga babulagilwe bandu bote babatekwa na amuli ya nema. Baima yambazi abili ngapo basulubiswa pamope na Yesu. Lakini Yesu abili na dhambi. Kitumbu cha twenga tupate okolewa. Twenga twabote tutekosa kwa Nungu kitumbu cha sambi. Yesu atesulubiswa lenga kutulipya twa bandu deni litu kwa Nungu. Mana tuyeketile panga tubili na sambi na agalambuka na kuileka yo sambi, Nungu endaweza kutusamia. Bai upali kwa umwamini Yesu Kristu na wenga uwese okoka. Pisa 18. Pupuka. Kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 50 mpaka sura ya 24 mstari wa 9. Balio bandu abaya bake Yesu bate wasa panga bayomwile kumwobeya, lakini kumbe yabile nyonyo lili. Baadaye Yesu pali nsalaba akina mbwigalye bate kuntola yenda kunsika muli kabuli, ngoiba naliwe likulu panyango wa likabuli lilya. Baadaye opeta masuba agabili na lisuba lina itatu Yesu atepupuka buka nkiwo. Ngalwa wakadha ngapo bayenda kulikabuli lenga kuipaka ya yiga ya Yesu manukato katimwa yabile desturi yabe ngabalikolya liwe baliegiye na yiga ya Yesu ntupu. Malaika abili ngapo bapitya na kwabakia panga Yesu we abile mwomi, ngababa ya abile lipano agolwike. Yesu atepupuka buka nkiwo. Ywembe atekwala yapanga Nungu wa kweli. Yesu abe mwomi atalino na ywembe atekumpindwa Setani, na mpaka lino Yesu abile mwomi mpaka milele. Pisa 19. Tomasi endaaminia.
Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 19 mpaka 31. Yesu baada ya upupu kabuka nkiwo ngakwapitya kai banamasi bake, ngalongela nabo nolya nabo. Mwanamasi yumo ywakemelwa Tomasi abile lili pamope nabo. Ywembe ngoamini alipanga Yesu mumi. Ngabaya, ninaamini ali mpaka nimone mwaba nkombwi misumali, mpaka ninkamwe na mwene ngana aminia. Baada yopita wiki Yesu ngapitya kabi na wakati wa Tomasi abile. Tomasi ngatombuka pai mumayuwa gake nungu ya Yesu ngobaya, wangwana wangu na Nungu wangu. Tomasi ngoleka ntau. Yesu ngobaya, wenga waminilele kitumbu cha kunibona nenga. Baluwa balikiwa balyo ambao bananibona li nenga na baadaye baluwa kunibona. Pisa ya 20. Guluka kwa Yesu. Kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 11. Yesu baada ya upupu kabuka nkiwo ngapo apitya bandu banambone, ngapo bamona na kwipwa panga abi mumi. Na baada ya masoba 40 pawatimile muda wa Yesu buka kunani, maana yuembe ayomwile liengo lyaliisilile kulipanga. Yesu ngapo abakia, nyendange na mukagapange mataifa panga banamasi bangu na kwapundisa panga chani muamuru mwenga. Na balu banamasi kabalola Yesu ngao buyilwa yenda kunani, ngao bakulyunde buka minyo gabe. Saa ilya ilya ngabapita malaika abili ngakwabakia bali banamasi panga Yesu aboyi. Lakini apala buyangana kabe lisoba limo katima mumweni lino kabuka. Yesu abile kunani lelo. Ywembe aye kututengeneza pandu potama. Bandu bote babaye kitya kunkinga mayuembe. Je, wenga wenda aminia na ubile tayari kunkinga ma Yesu? Na waba tayari kwemana nakwe papa la buyangana? Picha ya 21. Msalaba wa wasi. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 na Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Kwa kitumbu cha namna hiyo Yesu ngawili nani munsalaba? Yesu awili munsalaba lenga kutukombwa twenga twa bandu twatunkoseite Nungu buka na asabu ya sambi yitu. Yesu yembe apangite lisambi atajimo. Tubakilwa twenga panga pali pa nsalaba Yesu awile lenga kutubukia sambi yetu tengite na Nungu. Yesu yembe ntakatifu atalino, ila yembe atelumia kitumbu chitu twe. Palupatu muamini ya Yesu na kuileka sambi yetu yote, Nungu andakutusamia twenga. Yesu atupanga twenga batu abada ba Nungu. Pisa ya ikengama ipala kutusaidia twenga kupwa ikowe ya maana yopanga tube twafasi bangwa na Yesu. Pisa ya 22. Ndila ibili. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 16. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Yesu apundisite ikowe ya ndila yopitya kila mundu. Abaite panga kila mundu atyanga mundila ya sambi. Kwa kitumbucho twabote tubile na sambi. Na sambi yelya yatwipoki buka kwa wapindo bitu Adamu na Hawa. Lakini ibile ndila nyembamba yeyenda kwa Nungu.
na baba petia asoko bai. Na kubile na yenge yelya yayobeya bandu na kuwapeleka kwa Setani, na ndila yo ibile tipu tipu. Yesu ngabakia panga tupalikwa tuipeti ndila nyembamba yenda kunani. Twenda kuibona mupisa yino munsalaba pa malekano poyingilya. Twenga tuweza pitia ndila yilya, mana tupangite toba kwa sambi yitu yote na amini apanga Yesu awile munsalaba kitumbu cha twenga. Na bandu baingi bendagalambuka na kuilekya ndila yabe no pitia ndila yilo yoyenda kunani. Bali wabayenda kwa upitia ndila yepanwike yoyenda kumoto. Je, ndila yako wenga yawikingama yako? Ulongele na Yesu na umakie wankulungwa Yesu wenga wankulu na wantakatifu, lakini nenga na nkosefu kwako nikupangite sambi. Lino nenda kukuaminia panga Yesu ngowile munsalaba linga kwatolya hukumu kwa kitumbu cha sambi. Nenda kukuluba unisami nenga unigulue kwa damu yako buka musambi yangu nonipange na yumo katika bana bako. Nenga nipala kuikinga mandela ya Yesu notama na wenga akwo kunani panapala wa posa we Yesu. Pisa ya 23. Bana ba Nungu. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 37 mpaka 40 na sura ya 14 mstari wa 6. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9. Mupisa yeno tuweza kumona Yesu yuembe enda kwa karibisha bandu boti bababuka kila kabila, taifa na lugha mbalimbali baba aminile kwa lina lya Yesu nopangilwa bana ba Nungu babile mundila yelya yayenda kunani. Na bana ba Nungu ngabo babile katika lukolo lumo, kabila limo, na boti baweza panga matajiri au akiba, baweza panga alalume au alwawa na bana, boti bapanga umoja kwangwa na Yesu. Pisa 26. Bele kwa mala ine ibili. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 18. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 23. Wakati wa Yesu pabile mudunia pabile na mwalimu wa dini akemelwaye Nikodemu. Kilo ngamwishile Yesu linga analuye maswali. Wenga wa Yesu unibakie. Aweza mundu yingia ndumbo ya maubake nobelekwa kabile? Yesu ngapo amakia. Kuno kantega ngobaya. Mundu yoyote yuapala panga kati ya bana ba Nungu apalikwa abelekwe kabi mara ine ibili. Tupalikwa twenga tubelekwe mara ine ibili. Lola witi tuweza ungana na lukolo lwa wazazi bitu patubelekwa mulukolo lulya, na tuweza panga twa lukolo lwa Nungu kwabelekwa pampanda pabili kwa Roho Mtakatifu wa Nungu nopata maisha ga yambi, maisha yotama na Yesu patunkingama nopangilwa le tumbilwe twayambi nokemelwa twabana ba Nungu. Pisa ya 25. Kuisa kwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 18. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 39. Yesu kabla yoyenda kunani ate kwaahidi banamasi bake panga alwa kwaleta Roho Mtakatifu. Masoba 10 Baadaye Yesu yenda kunani, banamasi babile boti pamope. Uwesa kwabona boti mupisa mo. Gafula ngapo apitya upepo woyenda kwa ngupu na malimi kati malimi ga moto ngokwatwilya kila yumo pantwe wake Roho Mtakatifu, na kwatwilya banamasi boti kati Yesu mwalagile. Babile bandu boka milima mbalimbali apo Yerusalemu lisubalyo, na banamasi bapokile makakala ngoyima kwabakia bandu boti bababile palyu, kila mundu sawa na lugha yake. Nga kwabakia ikowe yosangalasa ya Nungu yaipangite, na bandu babapata 3,000 ngabo bamuamini ya Yesu lisubalyo. Masoba gano Roho Mtakatifu atamangati ya bandu boti bababile tayari kumpokea Yesu. Baya yo Roho Mtakatifu nga yatupea twenga ngupu ya kuikonja kwa Yesu na kwa baki ya bandu bingi ikowe ya Yesu. Pisa ya 26 tyanga mubweya. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 19 mpaka 21, sura ya 8 mstari wa 12, na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Kabla ya mundu anamwamini lili Yesu apanga kati mundu yabonekana mupisa mo, kwa maana atenga mulubindu na apanga mundu yosumbu ya muno, mundu yosindwa kitumbu abileli mubweya woweza kunangia ndila. Lakini mundu pata nduba kumwaminya Yesu apangale sawasawa na mundu yatyanga mundila muntu kati au mubweya, azalungulya na kuibona kwayenda, awezalili lelo kuikinga mandila yaisapwike. Yesu atebaya, nenga ngana bweya wa ulimwengu, mana mundu kani kingama awezalili tyanga mulubindu. Nalowa kwapea Roho Mtakatifu babani aminile alindile mundila yabe. Pisa 27 mundu ya yambi. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 26. Kitabu cha Waefeso sura ya 9 mstari wa 22 mpaka 32. Kitabu cha Wakorintho 2 sura ya 5 mstari wa 17. Kila mundu wankingama Yesu aba kiumbe cha yambi. Apalikwale alikingame lilobe lya Nungu panga ngayo ansamile sambi yake na kumpea ukoto na kumpanga mundu ywa yambi. Mundu uyo apalikwali panga ikowe ya kinyala kwa Nungu. Kwanyo mundu ywamuamini Yesu apalikwali panga na nyongo, kumbwana, aujiba, abudu inyago au abudu milungu yingi. Roho Mtakatifu ape baba aminile makakala gokana ikowe ya Setani na tandu wapanga ikowe yanang'oloka kai ya yambi. Pisa 28 Lukolo lwa Kikristo. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 21 mpaka sura ya 6 mstari wa 9. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Familia manababileka batyanga mundila ya Yesu sawa sawa. Bai nalume ampenda nyumbo we nakainwawa amwisimu nchengo we muno muno. Gano nga mapundisho ya lineno lya Nungu. Nalume na nyumbo we benda saidiana na yiya na muoyo na kwayiga na bana babe namna kumpenda Nungu na kuliketya likoe lyake. Familia empendi Nungu na kunuba nopanga kazi pamope kwa uaminifu. Pisa 29 Kumpenda adui. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka 48.
Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 37. Yesu atekwa apundisa banamasi bake kwapenda bandu boti. Tupalikwa twenga kwapenda bandu babatushukia. Yesu alonge umo panga abile mundu aye muwanja mundila bapitapo konyoli nga kunkaba na kunkumbwa mpaka kunkunjubwa. Mundu yumo kabila lyake Muyunani ngapita ankolya mundu yulya alumile vibaya na kuntabya ngapo apotwa na kumubuya mumbunda wake na yenda nakwe kunyumba ya ageni. Ngapo anipa yaudumia nyumba ilya ya ageni na kunuba aninguli mpaka abe nkoto. Yesu ngalongela na twenga lino panga tupalikwa kwapenda bandu na kwayangatia mwabapala atama nabapangite bandu balyo balukolo lwituli au kabila yituli. Pisa 30. Yesu mundu mwene ngupu. Kitabu cha Matendo sura ya 19 mstari wa 18 mpaka 20. Kitabu cha Zaburi sura ya 115 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 mpaka sura ya 9 mstari wa 9. Bandu mupisa ya wibona bamwite kuiyocha muoto itabu yabe ya uganga na ilisi yabe yabaitumiaye mu ibada yabe ya kisetani. Ngoamuwa kunkinga ma Yesu. Banamasi ba Yesu bapalikwa lili kunuba roho wa kisetani. Bapalikwa lili bana woga. Bapalikwa lili kai kugatumikia mashetani. Ngwana Yesu abile na ngupu kuliko setani. Baba mwamini ya Yesu bapalikwale lekangana na kila kilebe cha kilongoyana na liwaso lya kisetani. Yesu enda kutulindila twenga bukana na makakala ya setani. Tupalikwa yendelea kunuba Yesu kwa kila masuba. Pisa 31. Kugabinga masetani. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 20. Kitabu cha Yakobo sura ya 9 mstari wa 7. Kwabile na mundu yumo abile na masetani banambone atamana bantabite upela minyololo yawezikanike lili kitubusa masetani babi na ngupu muno batama engati yake. Yesu ngapo abinganga balio masetani ngakumuka mundu yulya nawezekana kuneka kabisa. Mundu yulyu ngayenda kasake yakwabakia kinalongobe na mambuya lyake jinsi Yesu mwampangile. Yesu aboite bandu boka nguvu ya masetani. Ba setani na nguvu ya roho ya mapepo lazima kunti Yesu. Yendawezekana panga wenda minya lakini bado genda kusumbuya masetani. Ukumbuki panga ubile na nungu. Setani abile lili na nafasi nkati yako. Upalikwa unkane na unkeme ngwana Yesu na nguvu yake apala kukubika uhuru na kukuboya boka nguvu ya masetani. Upalikwa wabakie bandu boti baba aminia kati wenga panga mano yekiti Yesu na kuikonja apala kupea nguvu yake linga ikulindile na masetani. Pisa 32. Pajilwa. Kitabu cha Matayo sura ya 6 mstari wa 26. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 16. Setani mara kwa mara apala kwatula bana ba Nungu linga kene bankingame Nungu. Setani apala kwa shawishi babamwamini Nungu kwa lina lya Yesu kwa kwapea tamaa yopala mbanje, ngubo, utatumbaku, nywa wimbi, kwipuna, nyongo, umalaya na yingi kati iyo. Setani apala bandu bamwamini na kunyikita ywembe panga awesa kwapea furaha kwa ilibe yabakia baitumi. Lakini tutange panga Setani musubusu. Ywembe apala atubuyanganikie nsugu na tuneke Yesu na Nungu. Ywembe apala kutubuyanikia nchugu linga tuneke Yesu na Nungu yatuokowite. Tupalikwa tunkeme Yesu atusaidie na kutulindila buka na nguvu ya Setani. Wambugalyangu umwamini ngwana Yesu na ywembe tu ngawesa mambo goti. Pisa ya 33 mana tupangite sambi. Kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 32. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 7. Kitabu ya Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 32. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Kilibegani chachapitya bandu bangali aminia? Yesu alongela ngungwa yino. Munsembe yumo abukite kasake kwaleka tati bake noyenda kundu kulipau noyenda panga sambi na anasa yanambone. Atetapanya mali na mbanje ya tati bake ngapo abankiba ntupu kilebe nogonja na njala kila lisuba ngowasa na kuipwa panga apangite sambi kwa Nungu na tati bake. Ngapo ayutya dhambi yake yoti yaipangite ngabu yangana kwa tati bake na abaya mwatati nenga ngosite kwa Nungu na kwinu mwatati munisamii. Bali utate bake pabamweni ngobutuka yenda kumpokya na kunkumbatya na kumpenda mwana wake pamoja apangite sambi, lakini kwa furaha ngulu nga kumpokya mwana wake na kumsame makosa gake goti. Wamugali yangu mana wenga upangite sambi uweza ba tayari kuijutia sambi yako? Nungu aweza kukusamya na kukupokya kai kati yulya kijana kwa tate bake mwabampokile. Yesu ateba yapanga kubile na furaha ngulu kunani kwa mundu yumo yoamwite kuileka sambi yake. Pisa 36 atamwe. Kitabu cha Wafilipo sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 16. Kikowegani chakipalikwa kwa bandu ba Nungu sopanga witi wakati poba wantamwe. Upalikwa witi kumwamini Anungu na kunuba linga apangelio lyote lalibile. Nungu aweza kumpea mundu ukoto kati mwapendi ywembe. Nungu atitupenda twenga na kugayimya gatupea. Yesu abile pamope na twenga na atupea amani na kai andatuyangatia patupata matamwe. Pisa 35 kiwo. Kitabu cha Watesalonike wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13 mpaka 18. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 15. Kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13. Mupisa yino tuweza kuwabona bandu kabansika maiti kati mwebile kawaida yabe. Lyaba lisuba twenga twaboti twalowa sikilwa, lakini kiligani chachapitya kwitu mara tu. Likowe lya Nungu Bibilia endalongela panga babaaminile boti bapala wa nalo yabe yapala yenda tamana ngwana Yesu kolya kunani.
Familia na mambwiga na babamini aboti kati mwaibona mupisa baluwa kwembana pakiwo, lakini babali na uwezo wa kumpanga mundu ywawile apupuke. Twaboti tupalikwa kene tuyogope kiwo. Nungu enda tupenda twenga na ati tuokoa buka musambi na kiwo. Bangeaminia babileli na matumaini gogoti gotama kai na Nungu. Biblia yendalongela panga bembe bayenda jahanamu ya milele. Je, wenga utarajia yenda kwako mana uwile? Pisa ya 36. Yiga ya Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka 31. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10. Kila kikomeko muyiga yitu kibe na liengo lyake, liyo kwa ajili yololya, lisikilo kwa ajili yuwa, na nkano kolongelya nolilya. Na ikomeko yote ya yiga ipanga liengo pamope koyangatiana. Na kila kikomeko manaka kiminya bayiga yote yenda minya. Nungu ateba yapanga baba aminile boti babisawasawa na ikomeko ya yiga ngalyo likanisa. Ngwana witu Yesu nga ntwe wa yiga. Nungu ampala kila ywaminile apangike mfano, ywapundisa, ywayimba, ywapia huduma kwa yangati ya baingi. Mana yuma ashindilwe panga wajibu wake, bai yiga yoti ishindilwe ambayo ngali kanisa lyenda minya. Na baba aminile boti shari tipanga liengo kwa pamope kuikonja kwa Nungu na kwa baki ya bandu bingi ikowe ya Nungu. Pisa 37. Kwemba na mu ibada. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 mpaka 25. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 34. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 17. Baba amini abote bapalikwa kwema na pamope mara kwa mara linga kumwabudu Nungu. Bababile kaba kwembana pamope na kuigana Biblia noluba kwa Nungu, bapalikwa bapotwe na sadaka kwa kitumbu cha atumishi ba Nungu. Mupisa ino tweta kwabona baba aminile kabalya kabanywa pamope. Na mabamunda galyo gabapotwile balyae kwa kunkumbukya yiga ya Yesu yuli yawili msalabani, na babile kabanywa pamope kwa kuikumbukya damu ya Yesu yepanganika munsalaba kwa kitumbu cha kutukombwa twe na kutubuya musambi. Na twenga tupalikwa tukwembane na kukikumbukya kiwo cha Yesu kuandilayo mpaka palu wa Isakabi. Pisa 38. Yesu apalabuyangana kabi. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Watesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka sura ya 5 mstari wa 4. Lisuba limo nkulungwa Yesu apalabuya kai pano duniani buka kunani kwabile kati mwalongei mwene apalabuyangana gafula lisubalyo bandu balitangalili. Baba aminia babawile katika Kristu baluwafufuka buka makabuli linga kumpokea Yesu, na bali bababile akoto baluwapanga pamope nabo linga kumpokea nkulungwa Yesu kuliunde naenda tama nakwe pamope. Lakini bangeaminia baluwalekelwa baluwateseka na bapata hukumilwa na Nungu. Twenga twawesa lili tanga pakubawi Yesu apala buyangana, lakini tupalikwa tutame na tube tayari. Je, wenga waba tayari kwema nakwe Nkulungwa Yesu mana abuyange nelino? Pisa 39. Beleka matunda. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 mpaka 20. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ulole nkongo ulya mupisa ubonekana ubina matunda ganambone. Patunkinga Yesu Roho wa Nungu apanga kasi ngati yitu. Lolagali matunda ga. Biblia itubakia twenga panga matunda ga Roho Mtakatifu wa Nungu ngagano: upendo, furaha, amani, pumilia, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Yesu atebaya, nenga ngana zabibu mwenga mwakilutambi, mana ntami nkati yangu na nenga nkati yinu, mwaluwa papa matunda gana nsima. Ndambe yelya yaiwesa lipapa matunda yendakatilwa noyoselwa moto. Yesu atupala twenga twabanamasi bake tupape matunda gana nsima na tube na upendo wa Nungu na kwa yangati ya bandu bingi. Kuno nga kumwishimu Nungu na kwa yangati ya bandu bingi. Pisa ya 40. Shuhudia. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka 20. Kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Yesu ngapo abaki abanambasi bake panga bayende bakabaki bandu bingi ikowe yake, na yoyote ywapala aminia ikowe yake apala okoka buka musambi na apala pokea ukoto wa milele. Mana wenga waaminile, na yoyote ywapala aminia ikowe yake apala okoka buka musambi na mateso na kiwo, apala pokea ukoto wa milele. Mana wenga waaminile upaliko kwa yangati ya bingi linga bapate tanga ikowe inanoga. Roho Mtakatifu ywa Nungu apala kuyangati ya lunda nolongela nabo. Utumi pisa yebile ngati ya kitabu chino na kwa baki ya bingi kilibegani chatuyiganiye na kuandelea bandu baingi bapate tanga ukweli usu Nungu na Mlokozi witu Nkulungwa Yesu Kristo.